Story ya Karangu Moraya na Trizah. Hawa ndo watu saizi ina trend. But mbona kuna watu wanaona ni kiki na kuna watu wanaona ni true story. So tunataka tuambatane na wewe kwa hii story pole pole. Kwa sababu hata kuna mafans wangu wananiambia hawaelewi kwa sababu inaongea nini? Kikuyu sana. Kiswahili ni chache. So mi nataka tukupelekane kwa details kwa sababu hata mimi mwenyewe naona ni kama ni kiki. Wewe maoni yako enda hapo kwa comment section utuambie wewe maoni yako ni gani. Wacha tu mimi nikusimulie the reason why mimi mwenyewe naona ni kama this is a forge up, this is a script, this is a kiki enye wanapiga. Kwa sababu gani niseme hivyo? First day, tuanzie hapo. Ilisemekana bibi ya Karangu huyu Trizah alikuwa ameenda kujiua, kucommit suicide kwa forest, si ndio? So na ndo maana ule rafiki yake nani AC akaenda kumtoa huko akitaka kucommit suicide, akitaka kujiua. Tunaenda pole pole. That's the first day. Alafu first day of Karangu speaking about this issue, mkumbuke sana alisema aje akiwa anapiga live kwa gari yake. Alisema mambo ya familia yake. Even by the way niko na hiyo video na niliwapostia. Akisema by the way yeye mambo ya familia yake really yenye inamuhusu haezi iweka kwa mtandao. You get the point? So hii yenye ameamua kufuatilia ama kufollow up ama kukuja kotini, so si ya familia ndo akaileta kotini. Me, I just speak the facts. Mkitaka kunirushia mawe munirushie, but mimi naongea kulingana na maoni yangu na venye naona hii kitu inaendelea. Mambo ya Karangu wa Muraya na bibi yake. Haya basi, tuanzie hapa. Juzi wakiwa live wakizungumza mambo mengi mengi mengi, a video of hours. Hapo sasa ndo walikuwa wanajikoroga, wanajiweka chumvi, wanachanganya na mafuta, wanaweka na sukari. Mpaka wakasahau Blue Band na glucose wakaiweka kwa mastatement zao. Maana Karangu aliuliza nani Trizah, ebu niambie ni nini ilifanya ikafikia hapa? Ama unataka haje? Trizah ndo huyo anasema yeye chenye anataka hataki kuitwa bibi wa pili. Unaona? Tena anasema, tena kuna mahali tena unasikia akisema Karangu astop kufuatilia maisha yake. Tena ndio hiyo, yani anajikoroga bado anasema yeye ana haja na Karangu, ana shughuli na yeye, yeye anataka ku move on. Karangu ndo amekataa kuachika. Lakini swali ni kwa nini alikuwa anaenda kujiua kama ana haja na Karangu na walishaachana na story ikaisha? Why? Kwa nini anataka kuanza kujiua? Kwa sababu yeye anaona anakaa ni kama yenye Karangu ndo anamtaka, anamfuatilia. Na the same time inakaa ni kama ni yeye anataka kujiua kwa sababu gani? Ameachwa na Karangu. A very complicated story. Yani story yao ni complicated. Hata wewe mwenyewe mwenye unaisikiliza huwezi elewa chanzo yao watu na ni nini haswa wanataka. Kwa sababu kama mmekuja mnataka kuachana. Mnataka kuachana. Juu ukiwaangalia kwa statement zao kuna mahali wanafika wanazungumuza ni as in Karangu ni kama hataki story ya Trizah. Unaona? Yeye ako ready waachane. In fact, yeye ako ready waacha. But Trizah at the same time pia anakaa ni kama tena yeye naye hataki story ya, ako ready kuachana. In fact, amekaa mwaka mzima akipigwa na upwiro vibaya sana na kiu bila kulala na mwanamke yoyote na mwanaume yoyote, sorry. Trizah ndo anaelezea yeye amekaa mwaka mzima hajawahi finywa, hajawahi pigwa kitu. Karangu alikuwa anapigana huko. Lakini sasa swali ni kama nyinyi wote mtaki mwingine, mnasumbuana nini? Swali ni mnasumbuana nini? Mnafuatiliana nini? Wewe unitaki, unataka tuachane. Mimi sikutaki, nataka tuachane. So tunafuatiana nini? Si twende tukae chini tuachane roho safi. Tuachane basi, kama sisi wote tuna support tuachane, si tuachane, tunafuatiliana nini?
Maana wengi wanasema Karangu ameamua kupiga follow up, yani kukubali kuongea kwa hiyo court kwa sababu aliona the first day bibi amechangiwa 300 and sijui ngapi hapo 1000 only one day. Only one day. Alafu unajua sasa Karangu akaona bibi yake tena ako anaenda kuwa viral zaidi kumshinda, anaenda kuwa yani trending topic ni Trizah. Ni venye tu yani wanaongea Kikuyu sana. Sasa unapata kuna wengine waisikii sana. Ingekuwa anapiga Kiingereza, ha ha, ama Kiswahili, hiyo video yao ingekuwa inakula zaidi, kwa sababu kila mtu angekuwa anaelewa tribe zote what's going on. Unaona? Hiyo sasa ndio tatizo. Watu waelewi ya watu wasoa nini kinawasumbua? Eh? Nini kinawasumbua? Na nini haswa wanataka? Kama ni kuachana, endeni kotini, kuna sheria, muachane roho safi. Na hata mkiachana Trizah, believe me or not, ama trust me, eh? Mkiachana sai kama watoto wajejaa under 18 years, Karangu lazima atapewa haki yake ya kutembelea watoto na kulea watoto kama kawaida. Hiyo naye atanyimwa, upende usipende. Lazima atapewa akuwa na visit watoto na akiwashughulikia. Unaniget? So mimi nimewasikiliza mpaka video fulani hapo Karangu akiulizwa, kuna mahali aliulizwa kwa hiyo video, yani kwa hiyo live akaulizwa mara ya mwisho wewe kulala na mimi ni lini? Karangu akasema mimi hata sikumbuki. Na unajua ni kwa nini na unajua ukweli. So hawa watu wawili ndo wanajua ukweli mali iko yote A to Z. Sisi tutaongea, tutasikiza mambo nyingi, wanatuchanganya na Kikuyu na Kiswahili, wanatupeleka hivi, wanatuzungusha hivi, wanatupiga hivi. Lakini swali iko hapa na jibu iko hapa. Kama Trizah alikuwa hataki story ya Karangu, eh? Kwa nini the first day inasemekana alikuwa anaenda kujiua? Alafu kwa nini after that all long time, 1 year umekaa single, ukuje sasa ati the last, uko umemaliza mwaka moja na ndo unataka kujiua kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Umeachiwa nyumba, uko na mahali pa kukaa. So yeye anataka kujiua kwa nini? Alafu kwa nini 1 year ndo Trizah akuje kuclaim kwamba mimi sitaki kukua second wife? Nataka kuwa the first wife na nibaki hivyo. Kwa nini? Alafu swali lingine ni, eh? Swali lingine ni, unajua nani anasema hakuhusishwa wakati Karangu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaongeza bibi mwingine. So Trizah alikuwa anataka aende akalishwe chini, aambiwe, oh Trizah, my dear, my dear wife, mimi nataka kuongeza bibi mwingine. Na unajua, wacha nikuambie guys, even kama wewe ni lady ama wewe ni gentleman, the only thing, mark my word, the only thing, wacha tutoe kando venye watu wasemanga ho ni shetani amefanya, ho ni hii imefanya. The only thing that make a man kumove out kwa marriage yake inakuanga one thing, lack of peace in house. Yani tu kukosa amani. That's why unasikia hata kwa the first video of Karangu ama the first video ya nini, wote walisema kitu tunataka ni amani. Kitu tunataka ni amani. So mwanaume huwa anatoka nje kukosa amani kwa nyumba yake. Si ati natetea nani Karangu alifanya vizuri ama alifanya mbaya. Sipo hapa kutetea mtu yoyote, but tuko hapa kumulika historia yao. Tuione vizuri, isikuwe kuna a lot of people hapa nje tunachanganyikiwa, tunakoniwa kwa stories zenye zi make sense. Na nimekupea freedom, nakwambia freedom is here. You just go to the comment section, post maoni yako kama unaona hii story yes it's true, ama we unahisi nini ifanyike basi kusolve hii mambo yao, nini ifanyike? Waachane roho safi, maana Trizah amekataa katakata. Unajua hata hiyo story baada ya kuongea wameongea 1 hour. Trizah mwenyewe amekataa katakata. Yeye Karangu ako ready na Karangu ana introduce nani Trizah kama ex. Au tusijesikia mahali popote amemtaja kama ex wife. Anasema bibi zangu.
Anasema bibi wangu, yani mabibi zangu, unaona? Anawataja kama bibi yake wawili. So yeye ana introduce ako na bibi wawili, Karo na Trizah. Tosha. Lakini Trizah yeye hataki kusikia anaitwa, anakaa mahali kuna bibi wawili, wanawake wawili. Hii ni kama movie, ni kama drama. Yes, mistake huwa inafanyika na mwanaume kuna mahali huwa anakosea sometime. Na sana sana hii kitu huwa ina happen kutokea kwa nini, ukiangalia when Amani akipata bibi mwingine huwa love ina transform, percentage nyingi inaenda kwa huyu bibi mdogo kushinda bibi mkubwa. That is automatically. Mimi nasema hivyo kwa sababu even my father amekuwa na bibi wawili na ameoa bibi wa pili nikiwa mkubwa, so niliona everything and I know all the details. Na story yao by the way, in fact ina relate, inafanana hivi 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 na zenye nani wanasimulia yote A to Z zinafanana, A to Z venye inafanana, venye hata mzee yani aliambianga madhe, ni hivyo, niko na yeye ni hivyo, msichana niko na yeye na ni hivyo, unaona, A to Z. So Karangu hapa na Trizah ni sawa, wamekuwa kama maji na mafuta. Kitu hata mnajaribu ati muipatanishe na ni kama yenyewe haiwezi patana na yeye haitaki kupatana kwa sababu hao watu wako different. Karangu is not ready kuachana na Karo. First of all, wameoana for 3 years. Kuacha Karo amewestiwa msichana. That is, hiyo si fair naye kumwacha sahi. Na tuwezi support amwache. Na tuwezi taka amwache. But the problem mimi naona iko tena kwa Trizah sahi. Kwa sababu Karangu ni mtu ako na pesa. So ako tayari, anaweza na ako na uwezo ya kumanage two wives. Hiyo ni point number 1. That's why ana introduce kama mabibi wake. Unaona? Kwa sababu yeye anajua ako na uwezo wa ku handle mabibi wote wawili. But problem ina come kwa Trizah. Trizah yuko ready, hataki kuitwa kukuwa na mke mwenza. Hapo ndo shida inatokea. Hapo ndo shida inatokea. Shida ndo inatokea. Trizah anafaa aongeleshwe, aambiwe, okay, wewe kitu cha kwanza hutaki kuwa bibi wa pili. Na unajua Trizah anataka kitu, anataka hataki kuwa bibi wa pili na hataki tena Karangu amuintroduce kama wife. Unaona? Amuintroduce kama wife. Hataki. So hao watu wakuje hivi wa come up once and for all. Trizah aambiwe. So kama hutaki Karangu, divorce ndo hii. Divorce, muachane, roho safi, mambo ishe. Mwache kupigisha watu, kuumisha watu kichwa. Sign divorce ishe. Mkisha sign divorce in court, Karangu kama haja yake ni watoto, basi aambiwe wewe utakuwa unakuja kuona watoto tarehe hii na hii na hii ama siku fulani, na hii pesa fulani ndo utakuwa unafanya nini? Unatoa kushughulikia nini? Watoto. Tosha. Ishie hapo. Ishie hapo once. Ishie hapo. Anyway guys, thank you so much. Nisiwachoshe na video mrefu. Unajua maybe mko na shughuli nyingi ya kufanya. Thank you for watching the video, na kama huja subscribe, naomba ukasubscribe pale hivyo, alafu usisahau kuweka maoni yako pale kwa comment section. Thank you for the new subscriber, karibuni sana, and thank you for returning subscriber, ama wale already walikuwa wamesubscribe, asanteni sana. Alafu like the video, comment and share. Thank you. Welcome to BIGY TV Show. Karibuni sana.